Waswahili wanasema safi na tarada, na kwa kuliamini hilo na kwa kuliona hilo, mimi nitakazia moja tu la utendaji. Mmemsikia katibu alivyotoa utaratibu ambao tayari umewekwa kwenye waraka. Niombe kitu kimoja kabla sijamkaribisha shehe, kwa sababu kazi yangu ni kumleta shehe kwenu aweze kufafanua na kuongezea kwa yale mambo ambayo yeye anaona kwamba hayakuzungumzwa kikamilifu. Tarehe za makusanyo kutoka kwenye kwa murshida na murshidi zimetamkwa kwenye waraka. Tarehe zimetamkwa. Kwa nini tumezitamka? Tumezitamka tukijua kwamba msikiti tukianzia kule chini wa wale walioko kwenye mtaa watakuwa wametoa ripoti yao nzuri kuja kwa imamu, ili imamu aweze kutoa ripoti yake nzuri kwenye halmashauri yake. Taeleza maana yake. Hivyo ndio itakavyokwenda mpaka kwenye kata na kata kwenda kule. Kwa nini tunasema hivi? Tuchukue mfano wa Kirumba, mahali ambapo leo tunafungulia shughuli yetu. Yupo na Bahani. Na Bahani ndio ni mheshimiwa diwani wa kata hii. Hicho ni cheo chake kingine. Lakini mimi nazungumzia kwa cheo chake kwa mujibu wa dini. Yeye ni mjumbe wa halmashauri ya mkoa. Huyu anapokuja kwenye kile kikao chetu kama halmashauri, hatakuwa na maswali yanayotaalaki na makusanyo, kwa sababu ameyaona kutoka kwenye kata yake, ameyaona kutoka kwenye wilaya yake. Mpango uliopita tumekuwa na maswali mengi, ndugu zangu, tumekuwa na maswali mengi. Mwenyekiti, mbona sisi pale tulipeleka 200,000, mbona huku imekuja hivi? Mwingine anasema tulikusanya sisi 1,000,000 na kidogo, mbona huku imekuja hivi? Hii ni kwa sababu zile halmashauri hazikufanya kazi yao vizuri. Sasa taarifa hizi zikienda kwa mujibu wa vikao, tatizo tunakwepa vikao, hilo ndio tatizo letu. Hutaki wenzako wajua, unataka kitu ulichonacho wewe, basi kiwa umekikunja kunja tu, ni mimi tu, ni mimi. Katika hili ndugu zanguni, nataka tu niwaambie ukweli. Hatutaki kusema mtu aje pale aseme kwamba Shehe Kabeke au Mzee Moshi, sijui mwenyekiti wa mkoa ndio alituambia hivi, kwa hiyo ametuambia hivi, sisi ndio tunafanya hivi. Mkitaka muuzeni yeye. Sisi hatutaki jina la Shehe Kabeke pale. Sisi tuko kwenye mpango. Maana Shehe Kabeke ni shehe tu wa mkoa, lakini yeye si mpango. Sasa nataka kusema kwamba taarifa hizi ziwe wazi, zinapoletwa katibu akileta alete kabisa kwamba kama tunasema kwamba Mahina sisi safari hii hatukuchanga, basi sababu zielezwe na shehe mwenyewe wa kata ile. Hayo ndio niliyotaka kuzungumza, tujaribu kuweka wazi. Tatizo Waislamu hatuweki mambo yetu wazi, ubinafsi ule unakuwa ni mgumu. Bahati nzuri Shehe wa Nyamagana ametuambia kwamba ianzie hapa. Mimi nilikuwa naangalia maelezo yake, ianzie huku ndani, huku wewe mwenyewe huku ndani. Sasa baada ya hilo nitaka kusisitiza kama ni kubwa, kwa sababu itakuja kuniletea matatizo mimi mwenyewe kule mbele katika uandishi wa taarifa. Sasa nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Shehe, uzungumze na hadhara yako. Hii ni hadhara yako, na mimi ningependa tumsikilize vizuri, na hata ikiwezekana uruhusu kama kuna mtu hajaelewa kuuliza maswali mawili matatu, aseme Shehe, mbona na hapa pamekuwa hivi, hiyo uiruhusu, pamoja na kwamba muda umetarata. Tafadhali karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.